Dada.
Patronize.
Dadangu, unajua umemkosea sana Baba Karobo. Yaani kwa mambo ambayo ulikuwa unamfanyia hakustahili kabisa. Yaani hata kama alikuwa ni mlemavu dadangu, lakini hakustahili kumfanyia vitu kama vile. Hebu ona sasa hivi maisha yako. Sawa, tulikuwa na maisha ya kawaida tu, lakini haikufikia huku dada kuniomba mimi 1000. Yaani kabisa wewe unaniomba mimi buku. Haiko sawa hiyo dada. Hebu angalia sasa hivi. Ungekuwa naye Baba Karobo, ungekuwa unaishi naye mpaka sasa hivi. Ungekuwa unaishi naye vizuri, ungekuwa unaishi naye kwa upendo. Unadhani mngekuwa wapi sasa hivi? Mngekuwa mbali sana dada yangu. Mimi kipindi kile nakuja kwako na kuona ile situation tu ulikuwa unaishi naye, mimi nilikuwa ninaona kabisa ya kwamba dada yangu yule Baba Karobo ulikuwa unamkosea. Yaani kabisa ulikuwa unamkosea. Haikutakiwa kufanya vile. Alikuwa na upendo wa dhati juu yako. Alikuwa anakujali japokuwa alikuwa haoni, lakini alikuwa anakuthamini dada yangu. Hebu fikiria kwanza. Mngekuwa wapi mpaka sasa hivi? Alafu dada yangu, hebu sasa naomba uniambie dada yangu, shida iko wapi na unielezee vizuri ili tujue naanzia wapi kukusaidia, maana unapitia wakati mgumu sana dada yangu, na ndio ishatokea. Sasa naomba uniambie vizuri ili nijue nakusaidia wapi dada yangu.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Yaani kiufupi sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Alafu isitoshe najutia makosa yangu yote niliyoyafanya. Najutia mateso yote niliyompatia Baba Karobo mdogo wangu. Yaani leo hii nikitembea katika jamii najiona kama sio binadamu vile. Nahisi kama dunia yote inanizomea mdogo wangu. Alafu kingine, Baba Karobo amemfanyia vitu vingi sana vibaya. Alafu isitoshe mdogo wangu, maana hata mambo yenyewe mengine kuelezea mimi naona aibu mdogo wangu. Nimemfanyia ukatili mkubwa sana Baba Karobo. Nimemnyanyasa sana. Kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa namfanyia ambavyo yeye hastahili kufanyiwa kabisa ikiwa kama binadamu. Lakini kwa sasa hivi ndipo napofahamu kuwa nilikuwa nafanya makosa makubwa sana. Na makosa hayo ambayo naona saizi kabisa yananiadhibu. Naona kama ananirejea mimi. Na nimeamini kuwa Baba Karobo alikuwa ananipenda sana. Ila mimi ndo nilikuwa napoteza mapenzi ya dhati kwake. Nilikuwa ni mkatili kupitiliza. Nilidiriki kugeuka kuwa kama shetani mdogo wangu. Nilikuwa kama mchawi aliyopitiliza. Lakini yote hayo ni tamaa tu. Najutia sana mdogo wangu. Nilidiriki hadi kuchukua pilipili kumwekea kwenye miogo ili tu aondoke nyumbani kwangu. Lakini bado kijana wa watu aling'ang'ania na bado alibaki kuwa na mimi. Nilidiriki hadi kumtegeshea vyupa mlangoni mdogo wangu, ili tu ajichome apate maumivu apate kuondoka nyumbani kwangu. Lakini bado alivumilia. Nikadiriki hadi kumletea mwanaume ndani. Najutia sana mdogo wangu yote niliyoyafanya. Lakini haya yote Fasheni ndio alikuwa ananishawishi. Fasheni kanishawishi mambo mengi sana ambayo hayafai hata kuelezea. Na sasa hivi najutia kwenye nafsi yangu. Mbaya zaidi, Fasheni huyo huyo alidiriki akaja kuniacha. Aliniacha kwenye kipindi kigumu sana. Aliniacha kwenye matatizo makubwa. Baada tu kuona mambo yetu ya kipumbavu yamebuma, na yeye akaamua kuniacha. Lakini cha ajabu pia amediriki tena kurudi kwenye maya yangu na kuniomba msamaha kuwa nimsamehe. Lakini na mimi nikajikuta tu namsamehe tena. Si nikwambia usinisogelee. Wewe ulishanikataa Fasheni.
Loi. Okay. Mimi sikukataa kwa kupenda. Ni matatizo yalinichanganya akili. Lakini baada ya kwenda huko nimekaa mwenyewe peke yangu. Nimejikuta tu nakukumbuka kila ninapokaa. Akili yangu inanituma nirudi kwako. Kwa hiyo nimerudi hapa ili turudiane mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Nisamehe, najua nilikukosea sana, lakini hayakuwa matakwa yangu. Kwa kweli nimezunguka huko kote, lakini bado moyo wangu unahitaji kurudi kwako. Najua nilikukosea. Naomba unisamehe Loi.
Sitaki kukusamehe Fasheni. Ulichonifanyia kinatosha na siwezi kuwa tena na wewe. Hapo unapoona sasa nishasahau kila kitu na naendesha maisha yangu mwenyewe. Ulijua jinsi gani ninavyokupenda, lakini ukaamua kunitelekeza na kuniacha kwa kuwa ushaona matatizo yamekuwa mengi kwangu. Na mimi sikutaki sasa hivi. Niache na maisha yangu. Na sina muda tena kuwa na wewe. Nishajua huna mapenzi ya dhati na mimi. Laiti ungekuwa na mapenzi ya kweli na mimi, usingenidiriki kuniacha kule kwenye lile pori, kwenye ule mto, kwa kuwa tu majanga yote yamekuwa ya kwangu. Umefuata nini kwangu? Au umesahau nini kwangu?
Loi.
Au kuna kitu gani ambacho kimebadilika kati yangu mimi na wewe? Au utapata nini kwangu? Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Loi, mimi siwezi kuondoka kwa sababu nimekufuata wewe. Na inatakiwa ukumbuke siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafi. Hayo yameshapita, na kuomba tu tuachane nayo, tugange yajayo. Nakupenda, calm down please. Usinifikirie vibaya, nimerudi nikiwa na akili yangu timamu. Nahitaji kuendelea kuwa na wewe. Na huko mtaani sihitaji mwanamke aina yoyote, kwa sababu mimi mwanamke ninayempenda ni wewe peke yako. Nisamehe mpenzi wangu, bado nakupenda.
Kama unanipenda kwa nini ulinikimbia sasa?
Amna, Loi, usiseme hivyo. Naweza nikasema ile ilikuwa bahati mbaya tu. Na hapa nimerudi, nadhani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatutenganisha tena mimi na wewe.
Kwa hiyo nikukusamea utonifanyia tena mambo mabaya.
Siwezi kukufanyia tena kitu kibaya.
Utonikimbia tena.
Sikukimbii, nenda wapi tena mimi?
Kwa hiyo umetaka tuungane kama zamani. Ai, nikusamee.
Kweli? Wow. Asante baby.
Okay, sawa dada, nimekuelewa na hayo yote yameshatokea. Hatuna haja tena kusema kulaumu wala kufanya nini, ila tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi dada yangu, tunatakiwa tuende kuomba msamaha. Yes, tunatakiwa kwenda kuomba msamaha dada yangu, ndicho kitu ambacho kimebakia peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hapa dada, kitu ambacho kimebakia peke yake ni kuomba msamaha tu. Maana hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema yeyote ambaye atakayelitambua kosa lake na akaomba msamaha basi anasamehewa. Na kwa sababu dada yangu umeshagundua makosa yako na makosa yako yanakuadhibu sasa hivi, unateseka kupitia makosa yako uliyofanya, kitu ambacho kimebakia peke yake ni kuomba msamaha tu. Na hapa natakiwa tuombe msamaha wote, ikiwemo baba pamoja na mama, kwa maana wote umewakosea.
Kwa hiyo mdogo wangu, tunaanzia wapi kwenda kuomba msamaha?
Dada, mimi naona tuanze kwa baba na mama kwanza, alafu kisha ndio tuende kwa wengine.
Hivi una uhakika baba na mama watanisamehe kweli?
Dada, kwa hilo mimi nikutoa wasiwasi tu, maana baba anakupenda sana, yaani anakupenda mno. Kwa hiyo cha kufanya wote tukuombe msamaha kwanza kwa baba na mama, alafu tutaelekea kwa baba Karobo na wengine. Sio, tumeelewana dadangu?
Basi sawa, hamna shida, nimekuelewa mdogo wangu.
Ha, ha, ha. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema, kumbe walikuwaga na maana ni ukaidi yeye. Kila nilichofunzwa napinga najichenga, kumbe mwenyewe najipa tulana. Ningekuwa mgeni wa nani, Mana mtaani kutosha nichoka, kama ningerudi nyumbani ningerudi vipi na nilishaturuka. Kama ningeenda shuleni nilitamani, la niliogopa, nimemkosea Manani. Ningekuwa msikivu wala yasingenikuta. Nisamee mama kwa yote mabaya alofanya, na muda mwingine nikufokea likutukana. Nisamee mama, hayote makundi ya vijana ndo yalofanya mpaka leo nalalama, sijui la kufanya, nabaki najuta, minalia mwenyewe na moyo wangu najuta. Aye, mimi nabaki najuta, minalia mwenyewe na moyo wangu najuta. Aye, mimi nabaki najuta. Oh na na na, oh na na na. Udokozi nilianza kidogo kidogo, tena naiba nyumbani, baadaye tamaa zikanijako, nikaanza kuiba na mtani. Shuleni nikawa naenda kidogo, muda mwingi mimi nipo nyumbani, na shule nikaiona kama mzigo, nikaacha nikawa mtani. Roho inaniuma ninapona wenzangu, nakumbuka ya nyuma, nalia na moyo wangu, ina maana makundi yamezima zile zote ndoto zangu. Aima, nisamee Mola wangu, ila nisamee mama kwa yote mabaya alofanya, na muda mwingine likufokea likutukana. Nisamee mama, hayote makundi ya vijana ndo yalofanya mpaka leo nalalama, sijui la kufanya, nabaki najuta, minalia mwenyewe na moyo wangu najuta. Aye, mimi nabaki najuta, minalia mwenyewe na moyo wangu najuta. Aye, mimi nabaki najuta, mimi nabaki najuta, yeah. Nabaki najuta, minalia na moyo wangu. Samehe walimu wangu, nisameheni wazazi wangu, mimi najuta, nabaki najuta, oh najuta, oh najuta, mimi najuta, nisameheni wazazi wangu. Patronize I try na kizu tachi pro. Kweli ni aibu, mwisho wa ubaya ndiyo nokwenda kutokea. Wapi taiweka sura yangu? Ninayo majibu ya yote haya, sina haja kungojea, ila inanisuta roho yangu. Maana mambo ya ajabu nilimzushia, umalayo chawi pia, tena kwa figisu kumjazia watu wamchoke.
Hivi nitaanzia wapi kwenda kumwomba msamaha Bakarobo? Na nikimwomba msamaha atanielewa kweli? Maana nimemfanyia maovu makubwa sana. Nimemfanyia madhambi mengi sana. Ataweza kunisamehe kweli? Ee Mungu nisaidie. Mungu nitie nguvu niweze kumwomba Bakarobo msamaha na yeye umpe wepesi aweze kunisamehe.
Kunisamehe najua inawezekana, ila shida nazaje? Nawaza nitazaje? Mwanzo msamaha nilimwomba nikarudia, sasa nawaza taanzia wapi kumwomba msamaha mara nyingine?
Nazaje?
Hivi kweli atanielewa mimi? Nawaza nitazaje?
Fashion,
Niambie Eloi.
yaani huwezi amini. Leo katika kupita pita zangu nilikutana na Patronize. Na kuna kitu kanishauri. Na Ushauri wake ni mzuri kwa kweli. Sikutegemea kama atanipa ushauri mkubwa kama ule.
Ushauri? Ushauri gani huo?
Nilivyokutana na mdogo wangu, kuna mambo mengi sana tuliyaongea. Na unakumbuka kabisa fasheni. Kuna mambo mabaya mengi tumeyafanya. Maovu mengi tumeyatenda. Kwa hiyo kwa ushauri alivyonishauri mdogo wangu, nikaona huu ushauri nisiusikilize peke yangu au nisiufanyie kazi peke yangu. Nikaona bora nikufuate na yeye mpenzi wangu ili nikwambie ikiwezekana tubadilike kupitia ule ushauri. Tuache mambo yote. Na ameshauri kwamba kitu cha kwanza cha muhimu inatakiwa tuende tukaombe msamaha wazazi.
Tukaombe msamaha wazazi.
Yeah.
Sasa Loi, hao wazazi ambao wanasema tukaombe msamaha watatuelewa?
Kwa nini wasituelewe? Wao ni binadamu kama sisi. Wana uwezo wa kutuelewa na kutusamehe pia. Na ndio maana nikaja kwako nikakwambia inabidi twende tukawaombe msamaha. Si unanielewa?
Okay. Ni jambo la heri, alafu ni jambo kubwa sana. Lakini sasa namna ya kuwaingilia ndio kitu ambacho nawaza. Itakuwaje hapo tu?
Hilo sio tatizo kubwa sana. Ila kumbuka, inatakiwa uwe jasiri kuomba msamaha. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kibaya chochote na hatuogopi kitu chochote, tumefanya dhambi nyingi, kwa nini tushindwe kwenda kuomba msamaha? Ni njia rahisi tu. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa, inabidi tuwaombe msamaha watu wote tuliowakosea. Inabidi tumuombe msamaha Baba Karobo, baba, mama na jamii yote kwa ujumla. Na imani tukiwaomba msamaha, maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Maisha yetu yatanyooka, milango ya baraka itafunguka. Kwa sababu ukimkosea mzazi, yani sasa tumekosea kitu kikubwa sana. Mzazi ndio kila kitu. Mzazi akikasirika, na sisi mambo yetu yanakuwa mabaya. Ila mzazi akikupa baraka, basi na sisi maisha yetu yananyooka.
Ni kweli kabisa ambacho umeongea Loi. Kwa hiyo mimi sidhani kama patakuwepo na kipingamizi, kwa sababu ulichoongea chote naona uko sahihi. Tukubaliane tu na makosa kwamba tumeshafanya makosa, tukaombe, wakitusamehe itakuwa ni jambo jema zaidi. Pengine inawezekana hata haya maisha ambayo tunapitia chanzo ikawa ni haya ya mambo ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo kama tukaomba watu misamaha, tunaweza tukafunguliwa. Hebu tufanye tu hivyo Loi.
Basi hamna shida. Ila watu wa kwanza kuomba ni msamaha. Inabidi tuende tukamwanze baba na mama. Tukishatoka hapo, ndio tutaenda kuomba msamaha Baba Karobo.
Okay, sawa. Lakini kumbuka mimi baba na mama hawanijui wala hawanitambui. Kwa hiyo mimi ningependa huko kwa baba na mama ungeenda wewe. Alafu kwa baba Karobo tutaungana mimi na wewe kuenda kuomba msamaha. Itakuwa ni jambo jema zaidi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitaenda kwa baba, nikisharudi nitakupa mrejesho wote. Baada hapo tutaenda kwa Baba Karobo.
Sawa. Lakini Loi, unajua siku zote ukweli huwa unamweka mtu huru. Kwa kipindi chote kuna makosa nilikuwa nimekukosea. Natamani au ningependa nikuweke wazi. Lakini nilikuwa nakuomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza. Unajua kile kipindi mimi nipo nawe kwenye mahusiano, mimi nilikuwa nampenda Zujat, lakini hatukufanya kitu naye chochote. Lakini nimekuja kugundua kwamba kisicho riziki sio riziki tu. Na ndio maana mpaka leo baba Karobo yupo na Zujat. Yaani wamekuwa wapenzi. Na mimi naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu alinipangia Kuwa na wewe na sio na Zujat na sio mwanamke mwingine. Kwa hiyo tu nilikuwa nakuomba unisamehe mpenzi wangu, ila sikufanya kwa kupenda, basi tu ni tamaa za moyo na kitu kingine. Kwa ndo hivyo, sio riziki ya kiliki, ila tu kumbuka kwamba mimi bado nakupenda wewe na nakupenda wewe peke yako.
Kwa hiyo Fasheni, kumbe kipindi upo na mimi ulikuwa na mahusiano na Zojat. Kumbe ulikuwa ni msaliti mkubwa kiasi hicho.
Hapana Loi, si ndo maana nimekuweka wazi, maana kama ningefanya maovu mimi nisingeweka wazi. Kwa hiyo sikufanya chochote. Nisamehe bure. Ila nimeamua kukuweka wazi ili mradi tu yaishe.
Hamna shida. Mimi nimekusamea kwa yote. Ila tu basi ngoja nielekee kwa baba.
Okay, sawa, wewe nenda, afu baada ya huko utanipa mrejesho.
Na basi sawa, tawasiliana.
Haya, poa.
Mungu wangu, ni kosa gani kubwa ambalo nimelifanya mpaka unanipa adhabu kiasi hiki? Hata mwezi bado, tumbo limeshakuwa kubwa. Ina maana naenda kujifungua kweli wale watoto mapacha. Kama kuna mahali nimetenda kosa, naomba unisamehe, na kama kuna mtu nimemkosea, natamani hata uniambie ili nimwombe msamaha, ili unitoe katika hii hali. Nateseka sana Mungu wangu.
Usiniogope, wewe tayari ushasamehewa.
Nukti, umejiweka huru kwa kusema ukweli. Kwa hiyo mpaka hapo umeepukana na tatizo hilo na huna mimba tena.
Ila kinachokufanya mpaka upo kwenye hali kama hiyo ni chuki zako. Ukitaka kuondokewa na hali hiyo, basi unatakiwa usiwe na chuki na mtu yeyote. Ukifanya hivyo, unaweza kuondokewa na hali hiyo. Kwa hiyo nenda kamuombe msamaha uliomkosea. Nadhani unamfahamu. Sina mengine ya kukwambia zaidi ya hayo. Zingatia maneno yangu, yatakusaidia.
Kwani wewe nani? Nini mimi? Zujat rafiki yangu, hali yangu ndo kama hii unavyoiona. Najisikia vibaya sana. Najua siku ile niliongea maneno makali sana kwako Zujat.
Hii mimba mimi mwenyewe sijui hata imetoka wapi. Zujati, ile siku ile nimekukosea sana rafiki yangu, labda kwa sababu yale maneno makali nilokuambia. Zu, naomba unisamehe.
Yaani mimi akili yangu yote hapa, kwanza nilikuwa nataka nikuulize, hiyo mimba vipi? Mbona tumbo limekuwa kubwa hata bila kuniambia? Kumbe mimba yenyewe hujui imetokea wapi?
Ndiyo rafiki yangu,
Ni mambo gani haya?
maisha yangu yamekuwa magumu sana. Mimi kila siku ni wakulia. Hali yangu ndo hivi unavyoiona.
Nyamaza sasa, usilie, nijue shida ni nini. Mwenyewe nimechanganyikiwa, nikafikiri hata sijui nisemeje.
Kwa naomba unisamehe mimi. Nimeongea siku ile maneno makali, nimekutamkia wewe. Ilikuwa sio nia yangu kufanya vile.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, hiyo mimba ni kwa sababu uliniambia maneno yale siku zile? Oh. Lakini usijali rafiki yangu, mimi nishakusamehe toka mara ya kwanza. Na usijisikie vibaya kwa sababu sisi ni binadamu. Na kila mtu ana makosa, kila mtu anakosea. Kwa hiyo mimi nishakusamehe na sina hata kinyongo na wewe. Naomba uwe sawa sasa, usilie jamani.
Kweli Zujati, umenisamehe kabisa. Mimi nateseka mwenzio. Nisamehe kweli kila safi.
Mimi nimeshakusamehe Nukti.
Ila pa kwanzia ndo shida man, hata sijui ni nini nitafanya. Kunisamehe najua inawezekana, ila shida nazaje? Ah, nawaza nitazaje? Mwanzo msamaha nilimwomba nikarudia, sasa nawaza taanzia wapi kumwomba msamaha mara nyingine? Hivi kweli atanielewa mimi? Nawaza nitazaje?